Jambo la tatu, kwa gharama yoyote jitahidi ukutane na Yesu pale alipo. Kwa gharama yoyote jitahidi kukutana na Yesu pale alipo. Bwana Yesu asifiwe. Ninatiwa moyo. Unajua nilikuwa najaribu kufuatilia hii historia. Hivi nyinyi mle ndani alimokuwemo Yesu, hawa watu wanapobomoa, mlisikia wameenda kuongea na mwenye nyumba kwamba baba, madirisha yamejaa, vyumba vimejaa, milango imejaa. Sasa sisi tunaomba tutoboe dari. Mlisikia? Katika jambo ambalo sijawahi kufanya na sitafanya. Kama nyinyi mtanichukulia vipi nichukulieni. Mimi nikiguswa, kama nikutoa, waga si negotiate na mke wangu. Maana aliyeguswa sio yeye, ni mimi. Si sadaka wanaochangia ujenzi, hela ninayo. Mimi kiukweli hutanisikia nasema hivi, naenda nyumbani niongee na mama. Kwani mama ndo ameguswa? That's the Christianity. Ni habari ya mtu mmoja, personal conviction. Umeguswaje na Yesu? Na ndio maana hawa watu wanafika mahali wanachokiamua wanafanya, sio habari ya baba mwenye nyumba. Mimi nikiguswa, nimeguswa. Maana najua nikitumia mama lazima vipi? Maana anaona vile unaambia sasa, nilimtolea Bwana. Tena mimi nimefika mahali kati ya Bwana na mke wangu, wakati fulani waga namwambia sehemu ambayo ni controversial, namwambia hivi, kabla ya kukuchagua wewe nilimchagua Yesu kwanza. Na unajua ndio hatari walionayo wanandoa na wengi ambao wako kanisani, hawako tayari kuingia kwenye gharama, wanaogopa lawama. Nilikuwa namsoma Yeremia tena leo ndo nikamshangaa kabisa, Yeremia amepitia magumu asubuhi. Gharama! Yaani yuko mtu anaogopa kumwambia mme wake, baba unavunja sabato. Anachoogopa eti ataninunia mwezi mzima. Mwacha nune, mwambie ukweli, gharama. Maana unachokitaka, la sivyo utamteremba leo lakini hutaenda naye mbinguni. Unaangalia kununa kwa mwanadamu ambaye ni udongo, ambaye ni kokoto, ambaye ni kifusi, anakufa. Unaogopa kumwambia eti unaogopa atanuna. Gharama, gharama. Acha, yani usiogope kupata gharama. Kama ni ya mateso useme, kama ni ya shida useme, usiogope. Mungu yupo kwenye control yake. Bwana Yesu asifiwe sana. God is in control. Unafanya mambo ya kupuyanga, eti ukiambiwa useme oh, wachungaji ni wakishamba. Mimi nitakwambia na ushamba sina, mimi ni Mzaramo nyumbani Dar es Salaam. Nani awe mshamba sasa? Acha kufanya mambo ya ajabu, eti uambiwe unune, potele mbali nuna. Lakini Waarabu wanasema kul haki wa inka namula, sema kweli hata kama inauma. Hili ni kanisa, hili sio dangulo, hii sio baa. Umevaa nguo zimejichora, nguo zimejichora, umevaa sketi ndefu, lakini mwingine akikaa hivi anamuona mwingine kule, ni wa ajabu. Alafu kiambiwa hi hi hi, potelea mbali. Gharama. Hawa watu wanatoboa dari, hawajalishi kwamba mwenye nyumba atasemaje. Lengo watu wakutane na Yesu Kristo, na mimi nitasema hata kama iweje, nitasema. Na mkitoka hapa mkaseme. Muone alivyo mfupi. Inawahusu nini? Inawahusu nini? Bahati nzuri nilionayo, ukinitazama huwezi kunipandisha wala kunishusha, maana ukinitazama mara moja imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnataka nije tena? Mnataka nije tena, nirudi tena? Lakini kingine kinachonitia moyo, Yesu Kristo anapomponya huyu mgonjwa anasema hivi, imani yenu imemfanya nini? Kumbe wakati fulani wewe ulioko hapa unaweza ukaleta athari chanya kwa wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Athari chanya unaweza ukaleta. Unajua leo kiukweli niwaambie hapa, maisha ya Ukristo tunaoishi ni ya sanaa sana, yani ni usanii, usanii kiasi kwamba hatuwezi kuwa familia zinazoambukiza. Ila unaposimama ugundue ya kwamba wewe kama Mkristo, wewe ni sawa na twiga porini.
Ndio nilikuwa namjaribu kumsoma twiga nikagundua Mungu haumbi viumbe kwa makosa. Yaani ile shingo ndefu alivyoiumba. Kwanza nilikuwa nasoma nikagundua moyo wa twiga ni kilo 11. Hiyo ni kwa sababu ubongo uko mbali. Kama nyinyi mnavyojenga magorofa, mabomba mnavyoweka, na system lazima iwe vizuri kupush. Kwa hiyo nikasoma tena nikagundua kwamba twiga akiwa porini kuna wanyama wengi wanaonufaika na maisha yake, kwa sababu wao ni wafupi na hawaoni mbali. Wanachokifanya wanakuwa pembeni mwa twiga. Alafu twiga akiangalia chap, akikaa sekunde 30 upande mmoja, basi wanyama wengine hutafuta kwa kukimbilia. Yaani akigeuka, wewe ni dira. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini kwako kunaweza kukaleta tofauti. Wako watu wanaotegemea maisha yako ili waendelee kuwa sawa. Pale kazini wako wanayekutazama. Imani yako ina mchango kwa mke wako. Imani yako ina mchango kwa mume wako. Imani yako ina mchango kwa watoto wako. Imani yako ina mchango kwa kanisa. Sikiliza, imani sio msimamo. Wako watu wana misimamo lakini sio imani. Imani. Tuwe na imani inayoambukiza. Na tukiwa na imani inayoambukiza, yako matendo ya ajabu yatatokea. Wako watu wanategemea tu maisha yako. Na sikiliza nikwambie, hivyo hivyo ilivyo kwenye imani, na ndivyo hata majaribu yalivyo. Hata wengine hapa mnapitia majaribu ili watu wengine waokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ni shamba darasa, kama alivyokuwa Ayubu. Yaani yeye sio mhusika sana, ila wengine wamuelewe. Yaani Mungu amejivunia tu yeye kupita kiasi. Nataka niwaambie kwamba vile unavyotaka familia yako iwe bado imeshikwa mikononi mwako. Unavyotaka watoto wako wawe bado iko kwenye mikono yako. Kile kilichoko ndani yako kina mchango mkubwa sana kwa wanaokuzunguka. Vile namna unavyoishi kina mchango mkubwa sana kwenye wanaokuzunguka. Wako akina baba namna wanavyoishi. Unajua, ukitaka uelewe kwamba vile unavyoishi kuna kuambukiza kwingine. Unajua kiukweli, mtoto wako wa kike baba akiulizwa unataka uwe na mume wa namna gani, kiukweli anapaswa aseme hivi, nataka nipate mume kama baba yangu. Anapaswa aseme hivi, nataka niolewe na mume kama nani. Na mtoto wa kiume kwenye familia akiulizwa, ehe, wewe ukitaka kuoa unatakaje? Aseme hivi, nataka kuoa mke kama mama. Ili aseme hivyo, lazima mama awe na athari chanya kwenye familia yake. Awe na athari chanya. Athari chanya. Lakini wanawake wetu wa siku hizi, Mama Bahati, hawa kina mama hao wanatutesa, wanatutesa. Tesa sana. Baba mmoja anakuja analia, amegombana na mke wake. Sasa mgogoro, sikiliza mgogoro. Yaani baba ameenda mezani, chakula kimetengwa. Wakati wa kula yule baba akatafuna jiwe. Chop, akashtuka. Akasema jamani mawe. Mama akasema hivi, mawe, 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 mawe. Wakati mawe ulikuwa nayo mdomoni. Yaani kana kwamba eti huyu baba alikotoka alikula mawe, sasa ndo akaenda kula. Lakini wako baba ambao wanatesa wake zao na wanajisikia vizuri, eti mbabe, mbabe. Hivi unamfanyia ubabe anayekuandalia chakula? Mbabe ambaye wakati fulani unalala fofofo ndio mbabe, unafanya ubabe. Ubabe. Baba, kama unafanya ubabe wa namna hiyo umepoteana pa kufanyia ubabe. Yaani unajua afadhali ugombane huko, ila ukitoka nyumbani huko uache ubabe. Unajua mimi nilikuja kusikia kisa kimoja ndio nilipogundua hizi habari sio njema sana. Mama mmoja aligombana na mume wake. Akaenda kwa pasta akamwambia hivi, "Pasta, nimechoka nyumbani, nimechoka, nataka kutoka mimi." Pasta akasema, aliyowaunganisha Bwana mwanadamu Asiwatenganishe. Na tuliwaambia kwamba hamtatenganishwa mpaka mauti. Mama akaenda akakaa, baada ya siku 3 akarudi akasema, Pasta, pasta, nataka kuondoka. Pasta akamwambia hamna, aliyeunganisha Mungu mauti peke yake. Mama akaenda akarudi akamwambia, Pasta, ulisema kitakachotutenga ni? Pasta kwa sauti kubwa, mauti. Akauliza tena, unasema ni nini? Pasta akarudia tena, mama. Mama akatoka. Baba amelala, baba amelala, baba amelala. Mama akatafuta nyundo yake, nyundo, akamgonga baba kwenye utosi. Na kwa sababu baba alikuwa amelala, akapitiliza. Mama akatoka mbio kwa pasta. Pasta, tayari sasa, tayari ninaweza nikaenda. Anamwambia nini? Anasema mauti imemkuta. Mauti. Sasa huu babe tunaofanyiaga nyumbani, tunaofanyiana nyumbani, huu babe. Mimi ninachotamani upendo ulio nao, wengine wanufaike. Ambukiza imani ulio nayo, ambukiza. Yuko mtu mmoja amekaa pale, anachotamani ni imani yako ili apone. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachotamani ni upendo wako ili awe na furaha. Huu ni wakati wa kutoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kutoboa, usikubali, pambana. Familia yako pambana, mtoboe pamoja, pambana. Kiuchumi wewe pambana, kimahusiano pambana. Huu ni wakati wa kutoboa, wakati wa kutoboa. Lengo tuonane na Yesu.